Kandire muciĩ Riggy G muciĩ kandare muciĩ. Rĩu rĩ, kĩama kĩanyu rĩ nĩ kĩrĩkũ? Kĩama kĩanyu nĩ kĩrĩkũ? Kĩama kĩanyu nĩ kĩrĩkũ? Kĩrĩa gĩa gwĩka atĩa? Kĩrĩa gĩa gwĩka atĩa? Ndauga DCP ukauga sikiza ground. DCP, DCP. Wacha tusikize ground. Wewe vuvuzela, ngoja kidogo. Wacha sasa tusikize ground. Riggy G amefika hapa kusikiza ground. Hapa Karumande munasemaje? Munasemaje? Ate Karumande munasemaje? Karumande murauga atia? Ate murauga atia? Ate? Ate? Ate atia? Ate? Hapa ni one time. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe Mwizi, wewe muuaji, wewe adui ya Wakikuyu, wewe mtu ya Singapore, mtu ya kutenga. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Bas. Karumande hoi. Nĩ mũtuĩtwo matua manyu. Mũndũ ainuke. Nĩ atũhenirie. Nĩ wa maheni katu wa maheni. Alituambia atatuweka pesa kwa mfuko. Ile kidogo tulikuwa nayo akachukua. Wacha nimwambie watu ya Karumande, sisi ni wakulima ya kahawa. Mimi nilisimamia kahawa nikiwa deputy president na nikaleta mabadiliko, kahawa ikapata bei nzuri. Kwa sababu ya Kasongo kuwa na wivu, akaita mjumbe wa Gechimo akanitoa kwa ofisi. Gechimo ni msaliti, si msaliti? Gechimo ni msaliti, si msaliti? Aende asiende? Mulituma Gechimo anifukuze kwa ofisi? Ni nyinyi mlimtuma? Kasongo aliona wivu ya kwamba Riggy G ametengeneza kahawa, watu yake wa nyumbani watajirike, akanitoa kwa ofisi, ndiyo mkuu ya maskini. Mimi nikiwa ofisi nilisukuma Kasongo, akaenda akalipa madeni ya wakulima ya miwa bilioni 100.